Tukishikamana kwa pamoja, tunaweza kuleta badiliko kubwa sana ambalo linaweza kuleta msaada kwa hao, katika maana kwamba ukiziangalia sera za kimataifa ziko vizuri, zinasukuma, kwa sababu haki ya kwanza ni ya kimataifa ni kwamba kila mtu ana nafasi ya kuheshimiwa, haijalishi hali yake, iwe kiuchumi, kimwili au kitaifa. Kwa kupitia hizo sera za kimataifa tukizisimamia vizuri na sisi sera zetu zikapata ushirika mzuri wa namna ya utekelezaji, tutatoka hapa tulipo kwenda huko tunakotaka kwenda. Sasa mimi napoomba fedha kutoka kwa wahisani na zimekuja kwa ajili ya malengo fulani, serikali inipe nafasi nzuri sana ya kuweza kwanza moja, wakati naomba nishirikiane na serikali kuipa taarifa kwamba kuna hiki na hiki na hiki nimefanya, ili kinapokuja sasa tuweze kuona, je, kinalinda maslahi ya utamaduni wa Mtanzania au kinakuja kinyume cha utamaduni wa Mtanzania, si ndio? Kwa hiyo kwa njia kama hiyo, kama kutakuwa na ushirikiano mzuri na wa hiari, yani hiari ndio bado tunasisitiza. Kwa utakuta mtu yuko sehemu, lakini kutimiza wajibu wake mpaka upate kichocheo, yani umfuatilie sana sana sana, hayuko tayari kutumia nafasi yake kufanya kwamba atimize majukumu yake. Na mimi huwa nakuwa mkali sana nikija ofisini kwako, kama wewe ndio mwenye takwa la kunihudumia mimi na unazingua, tunazinguana. Nina mifumo ya namna ya kukuwajibisha wewe, haijalishi ni una cheo gani maeneo ya kazi yako, kwa sababu wewe upo pale kwa niaba ya kuhudumia jamii na mimi ni sehemu ya hao wanajamii, nimekuja kwako.
Ndio.
Kwa mimi ndio bosi wako, yaani bila mimi au bila sisi jamii, hiyo kazi yako haina kazi. Yaani kazini kwako kuna kazi. Sasa unachopaswa kufanya, wewe unalipwa mshahara kupitia kodi zetu sisi wananchi, alafu tunakuja kupata huduma ambazo zimekufanya uwepo pale, unaanza kutupiga chenga. Unatoka ofisini umeenda kunywa chai kuanzia saa 4, ngoma unakuja kufunga saa 9:30 ndio umerudi ofisini. Kwa hiyo maana yake ule muda wetu wa sisi kuja kuonana na wewe umeuona kwamba hauna maana.